Ya shule.
Muombe baba yako, maana ndo baba wa familia.
Kwa nini baba tu mama? Wewe si una pesa mama?
Naona yeye masomo yashaanza kukushinda, unaanza kuingilia mambo ya wakubwa. Hebu pisha hapa.
Lecho. Poleti. Walimu wamekutuma viatu? Nitakununulia mwanangu. Nenda ndani ukabadilisha nguo. Chukue na chakula ule, sawa? Amida. Hivi umelogwa au ni pesa tu imekufanya ubahe namna hii?
Hivi maisha yangu na kulogwa vinaingiliana ingilianaje hapa?
Umejisikia kuwa ni maneno ya kumjibu mtoto mbele yetu?
Hivi nani baba wa familia hapa?
Kwani ungemwambia tu kwamba ayaingie ndani alafu sisi tutayajenga jinsi ya kupata kiatu? Ninapambana. Mke wangu, naomba ubadilike basi. Badilika mke wangu.
Naomba usinichanganye. Kwanza unaniharibia siku.
Oh, James. Uko hapa? Uko hapa?
Ndio, nipo hapa. Habari ya kwako?
Ni nzuri, habari za kwako?
Njema. Hivi nimewahi kukuona wapi kweli?
Mimi ni yule dada ambaye ulinisaidia siku ile kwenye lile tukio.
Ah, okay sawa. Nimekukumbuka.
Umenikumbuka?
Ya, ujambo?
Mimi si jambo za siku.
Ni nzuri.
Lakini we James, unaonekana una stress, unawaza nini?
Usijali. Mimi niko sawa.
Hapana. Kwa msaada wako leo nionyesha siku ile, lazima nijali.
Usijali. Mimi niko sawa.
Basi kwa kuwa umekataa kuniambia sawa, ila ningependa siku moja uje nyumbani kwetu, dadangu naye apate kufahamu kama utojali. Karibu sana.
Nyumbani kwenu?
Ndio.
Sawa. Ila ningependa kujua jina lako maana sikujui.
Mimi naitwa Ana.
Ana.
Ndio.
Okay, sawa. Haina shida. Siku Mungu akipenda nitafika.
Basi sawa. Mimi nashukuru.
Nitafurahi pia nikikuona, dadangu pia atafurahi.
Haina shida dadangu.
Aya, bye.
Hivi ulikuwa unatoka wapi?
Nilikuwa natoka tu sokoni. Ndio.
Sawa.
Okay, karibu sana.
Asante.
Wewe Lecho, njoo.
Be.
Em kapenge huko.
Be mama.
Em kalete maji ya kunywa. Kwa nini nimwagie maji? Kwa hiyo uone? Umekuwa taila? Eh? Yaani uone pako kiasi cha mpaka unimwagie maji? Wewe. Usiniletee akili ya babako ya umaskini. Toka hapa, okota. Pisha hapa. Shenzi wewe.
Lecho, naomba uende ukasome mwanangu. Natamani uwe mtu mkubwa, kasome. Ukisoma hautahangaika katika maisha yako. Elimu ni kitu cha msingi sana kwenye maisha. Sawa mwanangu? Naomba ukawe mtu wa kwanza. Sawa baba? Eti nakupenda sana mwanangu.
Mungu wangu, mbona mama anijali kama baba? Nini nimemkosea mimi? Mungu, msaidie baba yangu.
Familia yangu imebadilika sana. Familia yangu haiko sawa. Mke wangu amebadilika sana. Kila ninachomwambia hanielewi, na sio mimi tu, hata mwanaye. Ninachokiona ni mali iliyombadilisha. Hivyo mjomba, naomba upate muda wa kuweza kuzungumza naye.
Hiyo mali ni ya kwake au ulisi au ni mali yenu mlitafuta?
Sio jambo geni mjomba. Baada ya mama mkwe kufariki, najua unatambua kuwa urithi ulibaki kwa binti yake, na kuomba kama utaona vema upate muda uzungumze naye.
Una akili? Bwana, kuna kijana mwenye nguvu hata kufanya shughuli ukapata mali. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile mali ndio utakuwa unaiangalia tu wewe, ambayo sio mali yako. Hiyo ni mali ya urithi, ni mali yake mwenyewe. Apende kukupa, aache kukupa, unamuomba. Lakini usibweteke na ile mali.
Mjomba, sijaja kwa sababu ya mali. Shida yangu ni amani ndani ya nyumba.
Nimesha kuelewa kwamba ile mali ndio imesababisha tutashindwa kuelewana. Kwa kuwa unaangalia tu mali, unaiangalia ile mali pale ili iishe, sijui iishe, ndio ufanye shughuli zako na wewe. Sasa utakapokwisha ile mali ikiisha, utafanyaje na watoto? Hiyo mali ya mke wako ambayo ameipata kutokana na urithi wa mama yake. Kwa hiyo usibweteke kuangalia ile mali. Wewe kijana, ninachokuomba tena siku nyingine usiletee upuuzi hapa. Wewe ni kijana, fanya kazi ili mdhalishe ile mali. Kwa ninachokuomba siku nyingine iwe mwisho tena leo kutoa mguu wako kule kuja kwangu hapa kuja kuomba upuuzi kama huo kwamba tumekorofishana kwa sababu ya mali ya urithi wake. Hiyo mali haikuhusu. Natoa onyo la mwisho. Sitaki kukuona hapa tena. Ukitoka hapa ukienda kwako, sitaki tena utoe mguu wako kuja kwangu hapa kuja kuomba urithi au kuomba mali au kunipa wazo lolote ile kuhusu mke wako kwamba kuhusu mali. Tangu leo utakaporudi tena kule nyumbani, kurudi usiwe na akili ya kuja tena kwangu kwamba niende kwa mjomba ambaye ni mjomba wake na mke wangu, eti nije nikupe ushauri mwingine. Ukome. Ondoka. Nakwambia toka.
Shinda kufanya shughuli wewe kijana mzima wa kufanya shughuli una nguvu. Amka. Amka ondoke. Niamke. Hebu toka. Ondoka.
Sawa mjomba.
Nisikuone hapa tena. Iwe mara ya mwisho kurudi hapa.
Hamida. Mama Lecho,
Abe.
moyo wako unawaza nini?
Kuhusu nini?
Hivi ukumbuki kwamba kanisani tuliapa viapo gani kipindi tunafunga ndoa?
James, kwani kuna nini? Mbona letea ngonjera nyingi?
Tatizo ni wewe umebadilisha maisha yako. Umesahau kuwa uliapa katika shida na raha tutaishi pamoja, lakini katika shida yangu umenisahau na katika raha yako umenisahau pia.
Hivi kuna shida gani nilokusahau? Kuna wakati mwingine hauna hata hela ya mboga. Sina hemea humu vitu tunatumia. Wakati mwingine hauna hata hela ya sabuni, mimi ndo nanunua. Haya, shida nilokusahau ni ipi? Au unaona hitaji ugomvi?
Tatizo sio hilo. Unajua kuna vitu vingi unakuwa unavifanya kimya kimya. Mimi mmeo hunishirikishi. Unafanya kimya kimya, Mama Lecho. Mama Lecho, maisha yako yamebadilika. Natamani uwe wazi.
Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Wewe umesahau ya kuwa kwamba uliapa katika shida na raha tutavumiliana. Sasa katika shida yangu umenisahau na katika raha yako umenisahau pia. Umebadilika sana, na ulivyobadilika hivi sio kwamba mimi nitashindwa kufanya maisha yangu yaende kama jinsi yalivyokuwa zamani. Mama Lecho, Ninakupenda sana. Na kukaa kwangu kimya usifikiri kwamba nimekuwa taila au sielewi kila kitu ninachokifanya. Ninafahamu sana. Fanya mpango, ubadilishe maisha yako yarudi kama jinsi yalivyokuwa zamani. Ninachokifanya sio kwamba nimekuwa taila. Ninaomba sana ubadilike, ufanye vitu vyako kwa uwazi. Kama ningekuwa mgomvi, ningekuwa nimeshagombana na wewe hata kukurudisha nyumbani kwenu.
Unajifanya uelewe. Nimekwambia fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu, tusifuatiliane.